Hivi umewahi kufanya kazi na washikaji ambao baada ya kumalizana nao wakaanza kukulia buyu hivyo wanakuletea ustaa mivimbo fulani hivi? Mimi naitwa Dani Daniel, hapa ni SamMisago TV, karibu nikupe ma informations normal. Unajua kwa nini nimekuuliza hivyo? Nimekuuliza kwa sababu huwa zinatokea pale ambako inatokea kwamba kuna washikaji ni washikaji zako kwa sababu mnafanya nao kazi, mnapotemana na hiyo kazi ama ambapo mmoja kati yao anaondoka kwenye hiyo kazi, mostly urafiki ama ushikaji huwaga unapungua hivi ama mnaanza kuvumbiana na nini, umenielewa? Sasa nataka nikufahamishe kwamba aliyekuwa videographer wa Diamond Platnumz LUKAMBA, ambaye of course this time anaenda kama msanii, amefunguka kwamba yeye hato kuja kuwasujudia au kuwabembeleza wasanii ambao wamewahi kufanya nao kazi ili kupata collab, kwa sababu sasa hivi LUKAMBA of course unajua ni msanii. Sasa LUKAMBA wakati anafanyiwa interview na kipindi cha The Industry cha Mjini FM, amesema kwamba yeye kutaka collab kwa Harmonize, Rayvanny na Lavalava ni washikaji ambao ni wadogo zake, amefanya nao kazi, ameshawatengenezea sana content. Kwa hiyo hatakiwi kabisa kuwasujudia na wala hata wasujudia wala kuwaombaomba collab. Ni wao tu wanatakiwa kujitoa kwa sababu hawatakiwi kusahau walikotoka pamoja, umenielewa? So sikiliza majibu ya LUKAMBA alafu niambie unadhani ni fresh tu kwa Harmonize na Rayvanny kumlia buyu LUKAMBA au anatakiwa yes kunyoosha mikono na I mean kunyoosha moyo nini, wamfungulie tu makolabo kwa sababu wamewahi kufanya naye kazi karibu. Mimi naitwa Danzo, Dani Daniel, SamMisago TV ndo chimbo ambayo nakusogezea my information, so make sure una subscribe.
Inabidi collab bwana za wasanii wakubwa zifanyike.
Alafu nani, sikilizeni wakina nani, wakina Harmonize, wakina Rayvanny wote.
Yeah.
Oya, nyie ni madogo, tunajua tumewashuti sana kwenye content zenu. Msijifanye mna bana collab. Toeni collab.
Mpaka leo unakubania collab.
Hamna mtu anataka eti mimi leo nikaanza kumsujudia eti Rayvanny eti sijui big. Mimi siwezi kukuita Rayvanny big ujue.
Okay.
Unaelewa wewe mwanangu, tumeshafukuzwa sana kwenye maduka ya nani ya nguo, unajua.
Yeah. Uh-huh.
Umeelewa? Mpe mtu collab moja tuue. Niende zangu mjini nifanye biashara, nifanye maisha yangu, au sio?
Na Harmonize.
Hey, hata Konde. Konde wewe ushaniomba 2000 za vocha, unakumbuka? Usitaki kujisaulisha, tunaanza kukumbushana wema kwenye media hapa kabla sijafa.
Okay.
Umeelewa? Wewe unaelewa?
Mm.
Konde. Goma tunaua ndugu yangu.
Mm.
Kwa mambo sisi tumeblokiana Insta, iliyopita amepita, tugange ya mbele.
Mpaka leo haja kuna nini?
Vita ni vita mula.
Haja kujibu.
Mpaka leo
Bwana Harmonize one block bwana mwanae tu.
Kaka leo nginja nginja.
tunaomba.
Toa bloko tufanye kazi, tufanye mziki. Aliyopita ameshapita.
Yeah.
Acha mambo ya makasiriko, bana ndugu yangu. Kama una Lava Lava naye nani, Lavalava naye dogo naye sijisahau.
Sema anza na Lavalava sasa. Anza na Lavalava.
Dogo naye sijisahau dogo. Nimekushutia video yako nikakutoa kimaisha, Diamond akakuona.
Uh-huh.
Kwa dogo na wewe ujue una collab na mimi.
Uh-huh.
Unajua Zuchu umepanda sana gari langu.
Asante.
Umepanda sana Alteza na collab na wewe.
Sinani imeshatimia hapo, ipi ishatimia hapo.
Ishatumia.
Simba naye na ngoma lake.
Uh-huh.
Simba nimekushutia content ya Afrika nzima, wanajua kabisa LUKAMBA ni nani. My brother. My brother, unajua. Kuna goma. Yaani ni wote tunaanza kukumbushana fadhila.
Yeah.
Wewe unakujua ulikuja unaomba sana nikupostia comedy zako kipindi wewe ni comedian.
Yeah.
Unakumbuka.
Mm-hmm.
Kipindi kile anacheza cheza na mapanga.
Unajua unachekesha watu. Maana dogo naye nataka kujisahau dogo. Unaelewa? Kwa lazima kuna watu wote tuishi kama familia.
Yeah.